Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi. Huyu si mwingine ni Hassan Bumbuli, ambapo Hassan Bumbuli tunaona ameweza kufungiwa na TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, kuto kujihusisha na soka kwa muda wa miaka 3 baada ya kuchelewa kulipa faini. Ifahamike tulishuhudia Hassan Bumbuli aliweza kupigwa faini na TFF ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania, yeye pamoja na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara, kutokana na ishu ya kuingilia kesi ya Bernard Morrison, ambapo kesi hiyo ilikuwa ikiendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa baada ya kupigwa faini hiyo, tuliona kwa upande wa Haji Manara baada ya kupewa kulipa faini hiyo, basi kwa upande wa Haji Manara alipeleka hiyo hela kesho yake tu, lakini kwa upande wa Hassan Bumbuli yeye hakupeleka. Sasa unavyoambiwa, tumeona imeweza kuzua mjadala mwingi, lakini tulishuhudia GSM waliweza kumlipia fedha hizo. Sasa baada ya kumlipia, tukashuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likaweza kumsimamisha Hassan Bumbuli kuto kujihusisha na soka kwa muda wa miaka 3. Sasa baada ya kusimamishwa, unavyoambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na Hassan Bumbuli kusimamishwa kuto kulitumikia soka kwa muda wa miaka 3. Nakwambiwa cha kwanza ameweza kuposti picha ikimuonyesha Hassan Bumbuli na kuandika maneno yanasema hivi: nilitamani uendelee kuwa na mimi katika kazi kubwa ya kuusemea mpira wetu na kuendelea kupromoti, ila bad luck haipo hivyo. Hatujawahi kuwa na marafiki, hatujawahi kuwa marafiki, ila wote tunafanya kazi ya aina moja, ingawa tunatofautiana uwezo na maarifa. Haji Manara kidogo ameweza kujisifia. Akaendelea na kusema hivi: najua uliwahi kunitolea matusi machafu hadharani. Najua uliingia kwa mbwembwe nyingi na kusema mimi sio mweledi na nyie mtaleta weledi mpya katika usemaji wa soka nchini, lakini imani yangu na dini yangu inaniambia nisamee na nilishakusamee bro. Haji Manara ameweza kumsamee Hassan Bumbuli na kusema hivi: ninalo kuomba tulia na rejea kuziomba mamlaka zifanye review kwa kesi yako, kisha lipa faini uliopigwa, na nipo tayari kutoa pesa yote uliopigwa faini ili maisha mengine yaendelee. I feel so sorry for you na inshallah utarejea katika soka. Akamtagi Hassan Bumbuli. Hayo ni maneno mazito ya Haji Manara akimwambia Hassan Bumbuli yuko tayari kumtolea fedha kama ataomba msamaha, na ameomba kwamba iombe mamlaka husika iweze kurudia kesi yake, yani aweze kukata rufaa. Sasa baada ya Manara kuposti ujumbe huu, tunaona watu wengi wameweza kukomenti na kucheka kwa sababu Haji Manara tunamjua ni mzee wa maneno sana. Sasa kwa upande wa Hassan Bumbuli, naye kwa upande wake tayari ameshaweza kukata rufaa. Hassan Bumbuli ameweza kufunguka ishu ya kufungiwa na TFF, ambapo amesema hivi: adhabu nimeiona na tumeipokea. Kama uongozi kwanza hatujaridhika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili itafuata kwa sababu kuna nafasi ya kukata rufaa na tutakata rufaa. Nililipa faini na payslip nilipeleka TFF ikapokelewa na mhasibu. Kwa bahati mbaya akasema kuwa na risiti kwa muda ule, kwa hiyo risiti nitaifuata. Sisi kopi za payslip tunazo. Wote walikuwa na taarifa kuanzia wanasheria wa TFF. Tukaenda kwenye kamati nikawaambia kila kitu, kwa hiyo kila mmoja alikuwa na taarifa hiyo, pesa imeshalipwa. Hilo suala la kukaidi halikuwepo, tulikuwa tumedhamiria kukata rufaa, lakini kwa bahati mbaya hatukupewa vitu vilivyokuwa vikihitajika kwa ajili ya kukata rufaa kwa wakati ambao tulikuwa tunahitaji. Hukumu haikuonyesha chochote kwamba natakiwa kulipa faini ndani ya muda gani. Barua inaeleza kwamba natakiwa kulipa faini, sitakiwi kufanya kosa la kimaadili ndani ya miaka 2 na nina haki ya kukata rufaa. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli. Kwa upande wake ana haki ya kukata rufaa tena ili kesi yake iweze kusikilizwa, kwa sababu yeye anadai kwamba barua ilikuwa ikimwambia kwamba anatakiwa alipe faini kwa miaka 2 na sio kumlimiti muda. Kwa hiyo kwa upande wake aliweza kwenda kulipa, lakini risiti ndizo ambazo zimeweza kuleta utata kidogo. Lakini kwa upande mwingine story iliyopo tumemshuhudia Haji Manara ameweza kumpa pole na kumwambia kwamba kama atashindwa kutoa hizo fedha basi yuko tayari kumchangia. Tuambie kwa upande wako kijembe alichokipiga Haji Manara, wewe unakiongelea vipi? Asante, bye bye.